Timu bora ulimwenguni ambayo ukivaa pamba yake uogopi kutembea mahali popote. Mmepata ushindi ingawaje mlikuwa chini kidogo na mkarudi kwa mechi. Ilikuwa tactics ama mechi imekuwaje? Hebu tueleze tu.
Hatukuwa chini. Hiyo ni game plan. Unapata? Game plan lazima unajua hii timu Southampton, by the way, si timu rahisi. Kama ilipiga Arsenal, hiyo timu si rahisi. But hiyo timu bado nimepata ni ngumu kushinda Arsenal. So lazima tungejipanga. So first half, unajua sasa ukiangalia bado game ya Man City iko second half. First half kwa tunakuja kupima pima game venye iko, then second half tunakuja kumalizia. So mnaweza sema tu ni game plan. Then pia first 11 yetu, najua FA si lazima uanzishe ile timu kikosi yako ya Premier League. So unapata leo first half ilichange, Marmoush alikuwa Ake na Marmoush ameuza chances mingi sana. So after Guardiola amefanya sub za Doku, Savinho na Haaland, hizo ndo angalau zimetusaidia tukapata ushindi.
So unajaribu kusema hiyo ilikuwa tactics, haikuwa kwamba Guardiola alidharau Southampton.
Ile ilikuwa tu tactics ya bado kila player apate game time. Sasa tunaona wenyeji wamekuja, tukapata ushindi kubwa sana.
Okay, imekuwa vizuri. Pengine ukiangalia pengine Marmoush amekaa bench sana. Ukiangalia kama huu player mwingine amecheza hapo kwa namba ya O'Reilly, performance yao imekuwaje?
Ait-Nouri ni player anajua, ni player mkubwa. Juu yeye ni mtu amezoea kucheza akiwa nini Wolves. So ni player anajua kitu anafanya. Ni ile tu sasa pia ukiangalia performance ya manani ya O'Reilly na huyu jamaa Ait-Nouri. Ait-Nouri, O'Reilly ako juu yake sana. Ni venye Ait-Nouri ako na uzoefu na mpira. Lakini sasa tukiangalia skills na kuattack kila fullback, O'Reilly ako sawa. Marmoush ni winger. Leo amecheza kama namba 9. Of course ange perform. Yeye ni mtu amezoea kutoka na ball huko akileta hivi. So Guardiola ni vile tu bado ni kocha mwenyewe haezi maintain kwa namba yako peke yake. Ati unacheza namba 1. Mtu anacheza namba 1 pale labda ni goalkeeper na striker mwenye ni Haaland peke yake. Ukiangalia mtu kama Nunes, yeye hakuangi namba 2. Akitoka Wolves alikuwa kama midfielder. Sasa anacheza namba 2. O'Reilly alikuwanga midfielder, sasa anacheza namba 3. So Marmoush bado kitu tunajaribu kufanya, Pep anajaribu kumzoesha asitegemee namba 1. Na naona namba 9 namlemea. Ndio unapata bado first half tumekuwa chini sana. Juu hatukuwa na striker wa kumalizia game.
Okay. Tunaenda mechi next, pengine ni finali kwa hiki kikombe. Lakini unapata Guardiola mara mingi makochi wengi wamekuwa katika mechi kama hizi wanatumia player ambao wametumia kama siku ya leo vile umeona. Sijui ukiona kama unaenda finali, sijui unaona hao player wengine wanahitaji nafasi ya kucheza tena kiasi ama hapo mnahitaji kufeed kosi yenu yote.
Finali kwanza na stress, siongelei finali sahi. Juu already mimi niko pale. So nangoja kesho between Chelsea ama huyo mwingine nani atafika. Unajua sasa mwenye
Yoyote akifika tu amefika finali.
Mwenye atafika sasa hapo tunaangalia ni first 11 gani tutaweka. Yeah, but kama Wembley mimi naona this time tunabeba kikombe pale. Juu sasa ni season 4 man tuko pale. Last season hiyo ingine tena sasa tuko Wembley. So this time tunabeba kikombe. Sasa hatutaki mchezo. Last season tulienda bila kitu. Sasa tunabeba treble ya Premier League. Carabao tushaeka, tunangoja FA na League. Yes.
Baada ya matokeo duni hao wenye walikuwa nayo mara ya kwanza, wamekuja vizuri, wameanza kupiga kushinda mechi zao, wanasema sasa wanaenda na treble. So umecheza vizuri, man of the match wako amekuwa nani?
Man of the match mimi nitapatia Nico Gonzalez, the mini Rodri. Ah, kijana ni mnyama. Yaani ule kijana afungi bao.
Piga ua!
Anafunganga bao moja lakini ni muhimu. Huyo ndio man of the match. Yeah, lakini tukiachana na FA nikiangalia bado kuna jamaa amecheza leo. Naona ya table. Arsenal, unajua sisi kama Man City hiyo namba hatunanga haraka na. Hata nyinyi mnajua. Hatuna haraka na namba 1. Wacha wajibambe pale, sisi tutaikujia. Kuna masaa zetu huwa tunaikujia na tunatoa mtu hapo tunakalia hapo na ni hivyo. So Arsenal kutulia, walale hapo juu kwa hizo masiku kadhaa. Si juu mimi najua next niko na Everton na mpiga 7. Sasa hii sitaki mchezo na mabao. Juu ni kama mabao zitaamua.
Naye anashindwa kufunga.
Yes, umeona ni 1-0. 1-0 peke yake na mimi niko na game 8. Ndio game 8 ni bao 7. Nalala juu ya meza bila mtu.
Unasema atulie apangwe.
Adui ni Arsenal na ni siku zote.